Or within the Senate.
Na kwenye taarifa nyingine, maafisa wa upelelezi wa idara ya DCI kutoka Kiambu wanawasaka watu wawili wanaoaminika kuwa Wamasai kutoka Tanzania wanaodaiwa kumbaka mwanamke mwenye umri wa makamo huko Kiambu. Mshukiwa mmoja ni mlinzi wa jengo analoishi mwathiriwa na anayemfahamu vyema. Kisa hicho kilitokea wakati mwathiriwa aliporejea nyumbani mwendo wa saa 4 usiku kutoka kazini. Kulingana na mama huyo wa watoto wawili, mshukiwa alimfuata nyuma alipokuwa akielekea nyumbani kwake na kumfunga mdomo, kisha akambeba akisaidiwa na mwanamume mwingine rafikie na ambaye pia ni mlinzi katika jengo lingine lililoko karibu. Wahalifu hao wawili walimbeba mwanamke huyo hadi ndani ya nyumba ya mlinzi huyo na kumtendea unyama huo usiku kucha, kisha wakatoweka kulipokucha.
Mia do, unajua alinifungianga stima mwezi mzima na akaniambia nilipe 15K. Sela alikuja kwa sababu yeye anaishi huko juu kwa gorofa, kabla apande juu walimvamia na wakamuingiza kwa nyumba ambaye huyo caretaker anaishi, na huko ndio waliweza kumpiga na wakamnyang'anya pesa, wakachukua simu na pia wakambaka. Na tunakashifu sana hicho kitendo. Alikuwa na hofu sana, alikuwa na hofu sana na alikuwa analia. Nilipomuuliza shida ni nini, ndiye akaniomba namba huyo mtu, tukajaribu kumpigia tukapata akiwa mteja, alafu nikamuuliza shida ni nini. Sasa hapo ndiye akanielezea shida iko wapi, na ndio nikaita majirani wengine, alafu pia ndio tukachukua hatua sasa, ndio tukampeleka polisi, akaenda akaripoti huko, ndio hatua ikachukuliwa sasa. Sasa kama huyu ni Masai, Masai mwenyewe inajulikana hana documents, tunasikia ni wa kutoka Tanzania. Hata mwenye nyumba nimesikia anakuja, na mwenye nyumba pia anatakiwa akuje aeleze kwa nini ameandika mtu ambaye hana documents, akifanya kitendo kama hiki hawezi kupatikana. Pia huyo mwenye nyumba pia tunataka achukuliwe hatua, kwa sababu anaandika mtu ambaye hana documents, hata gari zinalalanga hapa. Hiyo ni mali ya watu, nyumba zinaweza vunjwa, yeye hajali, kwa sababu hawa watu wanakuja wanalipwa pesa kidogo, yeye anatafuta cheap labor.
Alikuwa mtu innocent sana, hata ukimuona, hata na watoto wanasida wanacheza na watoto hapa nje.
Anacheza hata na watoto hapa.
So ungefikiria anaweza fanya kitendo kama hiyo. Hata hakuna mwenye anasikia hivyo, anauliza mara mbili, mara tatu, fulani amefanya hivyo, fulani amefanya hivyo. Kila mtu anastuka. Ikuwe wazi kabisa ndio mtu mwingine asifanye kitendo kama hicho tena. Hata Wamasai wenye wako hapa wengine tena nao waone hapa kuna sheria, si akuja hapa kukaa kama anafanya vile anataka.
Sheria ichukuliwe, iwe funzo kwao wote.
Sheria si ndio hiyo, iwe funzo hivyo.